Mchezo wa mwisho wa kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi C, mchezo wa Raja Casablanca na Simba Sports Club umeweza kumalizika kwa Raja Casablanca kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Simba Sports Club, na tayari timu hizi zote mbili, Raja Casablanca na Simba Sports Club, zimeshafuzu kucheza katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kubwa zaidi ambalo limefanya ni kuletea taarifa hii ni kukuletea msimamo wa kundi C wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika timu nne ambazo zilikuwa zinasaka tiketi ya kucheza katika hatua ya robo fainali ya michuano hii katika msimu huu. Nafasi ya kwanza inashikwa na Raja Casablanca, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 16. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 9. Nafasi ya tatu inashikwa na Horoya Athletic Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 7. Nafasi ya nne na ya mwisho inashikwa na Vipers Football Club, wao wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 2. Na huo ndio msimamo wa kundi C, ambapo ukija ukiangalia Raja Casablanca amemaliza kundi C akiwa unbeaten, akiwa hajapoteza mchezo wote katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka katika hatua ya makundi, na walikuwa wakishindana timu hizi nne katika kundi hili, kundi C. Simba Sports Club yeye akiwa amepoteza mchezo huu wa mwisho na akiwa amepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Raja Casablanca, michezo yote miwili nje na ndani ameweza kupoteza, lakini ameweza kuibuka nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hili, kundi C, katika kufuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na alama 9 na michezo 6. Na pia katika hatua hii ambayo Simba Sports Club wameweza kufuzu na Raja Casablanca wataenda kupangiwa huko mbele wanakutana na nani kwa ajili ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa leo, labda tuzungumzie kidogo ambao umemalizika kwa Raja Casablanca na Simba Sports Club. Ni mchezo ambao Simba Sports Club waliweza kuingia kwa kuwaheshimu sana Raja Casablanca katika kipindi cha kwanza dakika 44 waliweza kucheza vizuri, lakini wakawa wameruhusu bao. Lakini pia baada ya kurejea katika kipindi cha pili dakika 4 tu waliweza kupachika bao, wakaweza kusawazisha kutoka kwa Jean Baleke ambaye aliweza kuwapatia Simba bao pekee ambalo limeweka historia kiukweli kwa Raja Casablanca katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Katika mechi 6 ambazo wamecheza walikuwa hawajaweza kuruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani, lakini Simba Sports Club kupitia kwa mshambuliaji wao Jean Baleke wameweza kupata bao na kuweka historia nyingine katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika kufuzu hatua ya robo finali katika kundi C. Jean Baleke ameweza kupachika bao na kuwafunga hawa Raja Casablanca, na ndilo bao pekee ambalo Simba Sports Club siku hii ya leo wameweza kuibuka nalo katika mchezo wa mwisho wa kufuzu katika hatua ya robo finali. Wewe kama ni mdau wa soka uliweza kutazama mchezo ambao ulikuwa Raja Casablanca na Simba Sports Club. Raja walikuwa na mashabiki wengi ambao wameweza kushangilia mwanzo toka mchezo dakika ya kwanza unaanza mpaka dakika 90 zinamalizika, washangiliaji wao au mashabiki wao walikuwa wakishangilia. Hili linaweza likawa ni funzo kwa mashabiki wetu wa soka hapa Tanzania katika vilabu vyetu. Wanaweza kujifunza kupitia mashabiki wa Raja Casablanca walichokifanya katika mchezo wa leo wa mwisho, licha ya kuwa wao ni vinara na wanaongoza na wameshafuzu, lakini mashabiki wao hawakukata tamani kama ulikuwa ni mchezo wa fainali, lakini ilikuwa ni mchezo ambao hata wangepata sare bado ilikuwa wanaweza wakawa wanaendelea kuongoza kundi, lakini heshima ambayo walikuwa wanaitaka na mashabiki ambacho wamekifanya kwa Raja Casablanca ni cha tofauti kabisa. Wewe unaweza ukawa na maoni yako juu ya kile ambacho wamekionyesha mashabiki wa Raja Casablanca, lakini yote kwa yote Simba Sports Club katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Acha comment yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Hii ni Mwamba 5, unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena katika habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.